Nina maji, naomba uniruhusu nisimame mbele yako kwenye foleni.
Sina shida mimi. Maji uliyosema utanipea nikikuruhusu usimame mbele yangu kwenye foleni yako wapi?
Nilisema nina maji, sikusema nitakupea maji. Nenda ukatafute maji unywe.
Wacha hizo.
Umesikia hii ni wiki ya kura. Mi kwanza nataka kurun kama class prefect wenu. Hope utaniwahi kura yako. Wasee, lengo la kuomba kura ni kwa sababu mimi nina sura nzuri kushinda mpinzani wangu. Mkimwangalia huyu anakaa kibonzo, kwa hivyo ni jukumu lenu kuamua mtawakilishwa na kibonzo ama mtu handsome. Nitahakikisha kwamba kila mtu anashiba before atoke dining hall. Ukifanya makosa, hakuna mwalimu atakaye kupiga zaidi ya viboko viwili. Mwalimu akija darasani kutufunza, nitahakikisha ametoka darasani dakika 5 kabla muda wake uishe, angalau tupate wakati wa kupumua na kujuana. Mwalimu akipeana saino, alafu ikuwe ni mtu mmoja ameifanya, hakuna kupunish watu wengine. Huyo mtu wa kierere atakuwa amewakilisha daru nzima. Mwisho, mwanafunzi yeyote wa darasa la juu akikuchokoza, mlete kwangu, mimi mwenyewe tukabiliane na yeye.
Mimi naweza kuwa kibonzo, lakini nawaahidi yafuatayo iwapo mtanipigia kura. Kwanza, nitahakikisha mnapata maji safi. Pili, mazingira tunayoishi yatakuwa ya kuwa fit. Tatu, nitahakikisha haki zenu kama wanafunzi wapya humu shuleni zimezingatiwa. Mwisho, lesson zetu nitahakikisha walimu wanahudhuria zote.
Haya basi, natumai mmesikiza manifesto ya mwenzenu. Sasa nahitaji mjipange ili mweze kupiga kura. Kwa hivyo ninamaanisha nataka kuona foleni kwenda kwa sanduku la kura ili tuanze kupiga kura. Ni jukumu lenu kuchagua mtu anayewafaa zaidi. Nawashukuru kwa jitihada zenu. Sasa ni wakati wa kujua aliyeshinda kura. Kama tulivyoandika ubaoni tayari, mmeona kwamba mshindi ana kura 29 na jinake ni Ed. Wa pili ni Juma na ana kura 1. Asante kwa utulivu na muda wenu. Ed, naomba niongee nawe kwa dakika chache. Ed, Natumai unaelewa sheria za shule hii na unajua wazi kwamba matendo mengine yanaweza kukufanya uweze kusimamishwa masomo.
Naelewa mwalimu, ndiyo maana nikaamua kuomba wenzangu kura ili niwaelekeze. Ni wazi kwamba wame.
La, huaminiki wewe. Ninaloashiria ni kwamba hauwezi wakilisha darasa lenu kwa sababu manifesto yako yote ni kinyume na sheria zote za shule hii.
Ni wazi kwamba Ed ameshinda kura, lakini inaonekana kuna pingamizi kutoka kwa mwalimu wake. Je, Ed ataendelea kuwa kiranja wa darasa lake? Bonyeza subscribe ili uweze kujua kama Ed atachukua usukani kama kiranja wa darasa lake na mengine mengi.